Assalamu alaikum. Hi everyone, welcome back to my channel. If you're new here, please consider subscribing, like, comment and share. And guys, video yetu ya leo ni nzuri sana, especially kwa wanawake. Leo hii nitaweza kuwatajia biashara kadhaa ambazo unaweza kuzifanya kwa mtaji mdogo ama bila kutumia kipato kikubwa. Please angalia hii video hadi mwisho, usiangalie yani dakika mbili tatu ukaondoka, hutaelewa lolote. So tuende moja kwa moja kwa video yetu ya leo. Wanawake wengi sana siku hizi wanategemea waume zao, yani mpaka inakuwa too much, too much. Kwa hivyo hii video ukiangalia itakusaidia sana. Biashara ya kwanza ambayo inaweza kuadvise mtu yoyote kufanya ni ya kuuza nguo za mtumba. Unaweza kuwa na 1000 na ukaenda sokoni kwenye wanauza kwa bei rahisi, ukanunua nguo kama 100 100 hivi, alafu baadaye wewe mwenyewe ukaweza kuziuza kwa 150 ama 200, ukazunguka door to door ama nyumba hadi nyumba. Hivyo utaweza kufanya na itakuwa rahisi sana kwa wewe kusave. Unaweza kila siku kujiwekea ukasave like 100 100, 50 50. Ndani ya miezi 6 utakuwa umepata pesa ya kununua bale nzima. So mambo yanapanda kama hivyo, utanunua bale nzima mpaka inshallah Mwenyezi Mungu atakufungulia na utakuwa una duka ama na kibanda cha wewe kuuza mtumba. Kwa hivyo hiyo biashara ni nzuri sana. Kama huwezi wewe kufanya biashara hiyo, basi sikiza biashara zingine, labda I mean idea zingine, labda kuna mojawapo itakufaa, lakini hii biashara sio mbaya, mimi mwenyewe naweza kuifanya. Please subscribe. Alafu wapenzi, point yetu nyingine ni ya upande wa wasusi. Yani sio lazima uwe unajua kusonga. Kama haujui kusonga na kuna ile kutamani, kama mimi sijui kusonga, lakini huwa natamani sana kusonga, but saizi ukinipa kichwa chako nitakisonga na utapendeza. Okay, toa hiyo. Sasa kama wewe ndio una hamu ya kusonga, lakini unaona kama ukisonga line vile inaenda vizuri na hujui, tafuta saluni yoyote ambayo iko jirani na wewe, waambie mimi nimekuja hapa, naomba nijifundishe, ama nataka kusoma, nataka hivi na hivi, watakuelewa. Waambie mimi sitaki chochote munilipe, ni wewe mwenyewe unajitengea muda wako. Unaweza kuamua asubuhi, yani saa 2 mpaka saa 8 unamaliza, mchana unakuwa nyumbani. Hilo la kwanza. La pili, kama wewe unajua kusonga, unafaa ujimarket vipi? Unafaa uende door to door. Siku hizi watu wengi hawapendi kwenda masalon. Kwa hivyo ukitafuta wateja 5 ama 10 wale wanaokuamini vizuri na mnaaminiana, ama unawafanyia kazi vizuri bila shida, inamaanisha kuwasonga, yani unawasonga wanapendeza. Ushakuta ile mtu unasonga mpaka unamwambia bana niko na rafiki yangu, ama ushasikia mtu aulizwa unasongwa na nani wewe? Something like that. Yani hakikisha wewe CV yako unaitengeneza vizuri. Kuna Facebook, kuna WhatsApp, hii mitandao yote ya kijamii. Hakikisha unajitoa, unajiexpose. Ukimsonga mtu mwambie tafadhali mteja, naomba kupiga picha niweze kukuweka kwenye mtandao wangu ili niweze kupata wateja. Mwingine anapenda, mwingine hapendi. Kama hapendi mtu usimweke. Lakini kama umepata mtu anapenda kama mimi, basi hakikisha unamweka na wewe kuwa makini, na hakikisha unaweka namba yako kila mahali. Unaandika mwenyewe msusi, msusi. So tuseme kama leo hivi umeenda sehemu 5 za, namaanisha nyumba sehemu 5 za watu kuwasonga, wote wamekwambia ha ha ha, lakini mmoja amekwambia sawa nisonge ama njoo Jumanne. Umeshapata order, umeshapata 100 yako, umeshapata 50 yako. Hakikisha sana uwe makini, bei ya kule nje haifai kuwa sawa sawa na yako. Usikue juu. Mambo yanaanza chini ndio upande juu mpaka ufike kwa jisaloni likubwa, mpaka tukija hapo tuambie kukuona ni 2000. Semeni amin jamani. Alafu wapenzi, point yetu nyingine ni ya upande wa wasusi. Yani sio lazima uwe unajua kusonga. Kama haujui kusonga na kuna ile kutamani, kama mimi sijui kusonga, lakini huwa natamani sana kusonga, but saizi ukinipa kichwa chako nitakisonga na utapendeza. Okay, toa hiyo. Sasa kama wewe ndio una hamu ya kusonga, lakini unaona kama ukisonga line vile inaenda vizuri na hujui, tafuta saluni yoyote ambayo iko jirani na wewe, waambie mimi nimekuja hapa, naomba nijifundishe, ama nataka kusoma, nataka hivi na hivi, watakuelewa. Waambie mimi sitaki chochote munilipe, ni wewe mwenyewe unajitengea muda wako. Unaweza kuamua asubuhi, yani saa 2 mpaka saa 8 unamaliza, mchana unakuwa nyumbani. Hilo la kwanza. La pili, kama wewe unajua kusonga, unafaa ujimarket vipi? Unafaa uende door to door. Siku hizi watu wengi hawapendi kwenda masalon. Kwa hivyo ukitafuta wateja 5 ama 10 wale wanaokuamini vizuri na mnaaminiana, ama unawafanyia kazi vizuri bila shida, inamaanisha kuwasonga, yani unawasonga wanapendeza. Ushakuta ile mtu unasonga mpaka unamwambia bana niko na rafiki yangu, ama ushasikia mtu aulizwa unasongwa na nani wewe? Something like that.
Yani hakikisha wewe CV yako unaitengeneza vizuri. Kuna Facebook, kuna WhatsApp, hii mitandao yote ya kijamii. Hakikisha unajitoa, unajiexpose. Ukimsonga mtu mwambie tafadhali mteja, naomba kupiga picha niweze kukuweka kwenye mtandao wangu ili niweze kupata wateja. Mwingine anapenda, mwingine hapendi. Kama hapendi mtu usimweke. Lakini kama umepata mtu anapenda kama mimi, basi hakikisha unamweka na wewe kuwa makini, na hakikisha unaweka namba yako kila mahali. Unaandika mwenyewe msusi, msusi. So tuseme kama leo hivi umeenda sehemu tano za, namaanisha nyumba sehemu tano za watu kuwasonga, wote wamekwambia ha ha ha, lakini mmoja amekwambia sawa nisonge ama njoo Jumanne. Umeshapata order, umeshapata 100 yako, umeshapata 50 yako. Hakikisha sana uwe makini, bei ya kule nje haifai kuwa sawa sawa na yako. Usikue juu. Mambo yanaanza chini ndio upande juu mpaka ufike kwa jisaloni likubwa, mpaka tukija hapo tuambie kukuona ni 2000. Semeni amin jamani. Jambo lingine wapenzi, ni kwa upande wa chakula. Chakula unauza vipi? Yani kuna ile we mwenyewe ni mpishi unapenda mambo ya kupika pika kama mama Kiasma hapa. Pika mahamri yako unaweza kuuza. Huwezi kuuza, unaweza pia kufanya kwa oda. Kwa oda ni vipi? Yani unajiwekea kila Alhamisi ama kila Ijumaa ama kila Jumamosi mimi nitakuwa natengeneza chapati na maharagwe. Ukijisikia wewe mwenyewe ongeza na kitu kingine chochote, lakini inakuwa ni kila hiyo siku unatafuta oda zako mitandaoni. Ukishafika ile siku bado, yani kesho yake ni hiyo siku, unasema haya Friday mimi nitakuwa na chakula fulani na fulani, Alhamisi mimi nitakuwa na chakula fulani na fulani. So watu watakuwa Jumatano kuna mtu fulani afanya hii chakula, wacha niweke oda yangu. Hapo tayari ushapata pesa. Mtaani wanakujua, jitangaze, pika chakula kizuri. Jua kuzungumza na watu, lakini personality yako baki nayo hivyo hivyo. Hakuna mtu anaweza kugeuza binadamu mwingine kabisa. Mtu ajigeuze mwenyewe, kila mtu anajua hilo. Tafadhali kama huja subscribe kwa hii channel, na kuomba usubscribe na ubofye kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Tunaendelea, hatujamaliza, kwa hivyo usiskip hii video, twende nalo mpaka mwisho. Alafu kuna biashara nyingine nzuri sana ya kutengeneza mafuta. Siku hizi kuna watu wanauza mafuta ya simsim, Mafuta ya nazi, mafuta ya simsim sana sana nayapata Malindi, pia Mombasa watu wameanza kuuza. Kwa hivyo kama we mwenyewe una uwezo wa kutengeneza mafuta aina yoyote yale, jaribu kutengeneza. I can assure you mafuta ya simsim yanaenda sana, watu wanayapenda sana sana sana. Pia mafuta ya nazi si mabaya, lakini mafuta ya aina yoyote unaweza pia kutengeneza mafuta ya kukuza nywele. Yani na kwa upande huo mimi yani siko vizuri sana, namaanisha yani sijui mambo mengi ya mafuta, maanake sijawahi kufanya biashara yoyote ya mafuta. Kwa hivyo unaweza kuangalia online, ama kama jamaa yako yoyote maybe ako na idea, babu yako, nyanyako. Yani you have to try, yani ufail ndio ujue. Ukisema ati mimi naogopa, mimi naogopa, ungoja bwana kupatia kila kitu. Mabwana wa siku hizi hawatoi pesa, wameishiwa. Utakosa dera wewe, utataka kila kitu. Babako mgonjwa inkuwa paka umwambie, mamako mgonjwa paka umwambie, utakosa kila kitu. Kwa hivyo katika hizi biashara nawaomba sana ndugu zangu wanawake, yani muchangamke, usiseme sina mtaji. Ukiwa na 1000 bado hizi biashara utaweza kufanya. Tatizo wewe wataka biashara za yani za hali ya juu za kitajiri, na wewe ni maskini kama mimi. Tuendeni kulingana na uwezo wetu. Angalia uwezo wako. Uwezo wako unaweza kufanya biashara ya hadhi ya juu, okay. Wewe unataka biashara ya kukaa maofisini na wewe mwenyewe hujasoma. Kuna hizi biashara za online za siku hizi ambazo zinaendelea, watu wanajoin kwa magroup, alafu unaona huyu mtu anauza kitu 1000, wewe unaongeza kama 200, inakuwa 1200, unauza hiyo nguo. Kama hauwezi hivyo, unaweza kwenda madukani ukapiga piga picha zile nguo, alafu ukauliza na bei, waulize nikitaka mbili ama tatu mtanifanyia vipi? Haya, ushapiga picha sasa, unaweza kuziexpose wapi, kuzituma tuma Facebook, WhatsApp, Instagram, kila mahali. Waambie bei yangu ni hii na delivery itakuwa after this ama hivi. Yani uandike kila kitu chako. Na kwa upande wa hiyo biashara inahitaji uwe na bundles ama uwe na mahali kwa internet. Kama hauna bado mambo ya bundles ama internet, unafaa ujiwekee tu everyday 50. Katika hiyo 50, Mungu akikuwezesha ama Mungu akikujalia, kila kitu chaenda na riski. Unaweza kupata wateja wawili ama watatu. Kwa hivyo kwa hao wadogo shukuru, watu wana grow pole pole. Utaenda hivyo kuuza mbili mbili mpaka kuna time utatafuta tayari wholesaler. Yani wholesaler kabisa atakuwa anakuzia. So hapo utakuwa umenufaika. Pia kama una uwezo unaweza kutengeneza mapambo, let's say like kama unajua mambo na shanga shanga. Siku hizi wanawake wengi wanapenda mashanga ya kiunoni, ya miguuni, ya wapi ya wapi. So kama unaweza kuchukua, yani kutengeneza hizo vitu pia ni best.
Mimi sijui, lakini kuna watu wanajua. Kwa hivyo kama hichi kitu unakijua na kama unapenda kukijua, unaweza kwenda kwa wale watu wa shanga na ukawaomba idea ama ukawaomba wakufundishe. Unaweza kuwapatia hata kama 500, umlilie, mwambie mimi niko hivi, maisha yangu hivi, naomba unisaidie. Utapata mtu atakusaidia na utajua na utakuwa unauza. Ukiuzia mtu let's say 200, 300, 100, hapo hapo ndio utapata faida 50 50. Usitake faida nyingi. Mwanzo siri ya biashara, usitake faida nyingi. Faida nyingi hautauza chochote. Faida ndogo ndio kila kitu. Lakini ukitaka faida kubwa, jamani Kiswahili kigumu. Ukitaka faida kubwa huendi popote. Utabaki hapo na mteja nusu kipande. Tafadhali watch hii video mpaka mwisho. Pia kuna biashara ambayo ni nzuri sana na rahisi kufanya. Hii ni biashara gani? Ni biashara ile ya vitabu. Yaani unanunua vitabu kwa mtu alafu na wewe unauza. Unaweza kujimarket kwa Facebook, Instagram, yani mitandao ya kijamii yote unaweza kujimarket huko, na ukijimarket huko itakuwa rahisi sana kwako kupata wateja. Vitabu kama hivi sana sana vinauzwa kwa bei ya kutupa. Kwa hivyo ni wewe uwe umejipanga kifedha, unaweza kuwa na kama 3,000, 2,000 hata 1,000. Yani uko na hizo pesa umeziweka makini, yani uko tayari wakati wote. Ukiambiwa haya kuna vitabu hivi, unanunua na wewe unauza kwa bei ya juu kidogo. Usipandishe sana, lakini uza kwa bei ya juu kidogo ili uweze kupata faida. Hiyo biashara ni nzuri nzuri sana, maanake kuna wakati watoto wanataka kujoin mashule, wazazi wanaenda kwa second hand, na watu wakijua bado wewe unauza, watu watakutafuta. Yani wewe unafaa ujimarket kuwa unauza na unanunua. Umenifahamu? Naomba sana kujua kama hii video itasaidia mmoja wenu yoyote, aniandikie hapo chini. Pia naomba mshare ndio wengine waweze kufaidika. Wanawake kumekucha. Alafu pia siku hizi kuna mambo ya kutengeneza juices, ice creams. Kama una uwezo, kama una fridge, kama una uwezo wa kuweka zile tokens ama stima ama umeme, ni bora zaidi. Tengeneza zile juice za shilingi 10 10. Niko na video ambayo nishaeka ya kutengeneza juice, nitawekea hapo kwa description box, mtaweza kuona. Hiyo video, yani hizo juice zina faida nyingi sana na faida kubwa kubwa sana. Bora tu mtu ujue unafanya nini na ujue unaangalia wapi. Yani hakuna biashara nzuri sana kama hiyo ya juice. Juice, juice, juice ina biashara nzuri. Unaweza kuuza kwa mashule, unaenda shule unaomba ruhusa, unakuwa unauza. Unaweza kuuza madrasa, misikitini, pale nje unaweka wapi, makanisani, yani sehemu yoyote ile unaweza kuuza. Bora tu iwe ni mida mizuri kuanzia saa 4 mpaka jua litakapoisha ama mpaka jua litakapopotea. Na mtaji wa juice yani ni pesa kidogo sana. Muhimu tu uwe na fridge na uwe na uwezo wa kuweka stima basi. Hakuna mambo biashara nzuri, lakini wanawake wengi wanaogopa kuifanya hii ya kuwa mama fua, hii kufuafua yani ama kuenda mbio.
Hii mengi.
Wanawake wengi hawapendi, wenyewe wanasema sijui nitaonekana mimi haifai, sijui nini, aibu, aibu nini na huna kitu jamani. Aibu ya nini na huna kitu? Yani okay, unaweza kufanya hivi, unaenda kwa watu baadhi kama pale mtaani unauliza kama mna nguo mamake fulani waweza kuniambia nikaja nikakufulia. Haya leo sina, lakini yeye naye atamwambia mwenzake, mwenzake, mwenzake. Siku moja utapata mtu anakuita umfulie. Unaweza kwenda pia kuoshea vyombo watu, unaweza kwenda kwa maofisi kujaribu kutafuta kazi ya kusafisha safisha. Yani kazi ni kazi, na kazi huanza popote pale. Kazi huanza popote. Wanawake tuamkeni, haya mambo ya kuangalia wanaume yanafaa yaishe. Kila siku kwa magrupu wanawake wanalia, mimi sina hiki, sina hiki. Unatarajia upate wapi na hutaki kufanya biashara? Mimi sijajaliwa kufanya biashara, wewe wasema hivyo sasa. Mimi sijajaliwa, mimi siwezi. Unaweza, haujaamua, na ukiamua utafanya kitu kushinda watu wengine wote. So stand up, eh? Simama, ujiangalie, amka. Pia siku hizi kuna story ya mambo ya ufugaji. Kama uko shamba unaweza kutengeneza kufuga kuku, bata, ndege wa aina yoyote ile. Na kama uko yani town bado unaweza kujenga kijibanda kidogo kama uko sehemu ambayo unaweza kufanya hivyo. Siku hizi kuna mambo ya uswahilini, uswahilini huwezi kufanya hivyo. Maanake ukifuga kuku, kuku atakuja kuibwa. Lakini kama uko sehemu ya shamba vile unaweza kuweka, ama kama wewe uko town mamako yuko shamba, mwekee mamako kuku, kama ni vijibata, yani uangalie vizuri, yani washughulikie kiafya na kula kwao. Hawatakuangusha, hao hawaangushi kabisa. Kuna wakati unapata pesa za kumiminika. So hizo ni biashara ambazo hazitaki pesa nyingi. 1000 unapata kuku watano, moja 200, umeshaua. Pia kama wewe ni mtu wa kupenda sarakasi, unaweza kutumbuiza watoto ama watu wazima katika sherehe. Bora tu utafute nafasi mwafaka ya wewe kufanya hayo mambo. Unaweza kuomba pale na ukapewa nafasi kama hiyo. Hapo pia unaweza kupata 100 ama 200 ama zaidi. Kila mtu kadri unavyofurahisha watu ndio kadri unavyopewa pesa. Kwa hiyo sasa It's all depend on you. Guys, please subscribe, eh? Alafu yani, hey, siku hizi mambo ya makeup yametawala kila mahali, kila mtu yataka kupambwa, kila mtu yataka kuonekana mzuri. Hii ndiyo kazi naweza kuadvise mtu sana sana sana. Kama kuna uwezo, somea hii kazi ya makeup, kana kama pia unapenda. Sio tu uwezo, maanake waweza kusoma na usipate chochote, but kama passion yako ni ya mambo ya makeup, any artist, somea sana makeup, utapata pesa, ina faida. Na kama unapenda na hauna uwezo wa kusoma, okay, ukipata mahali kuna free wifi, ingia YouTube huko, angalia, utaona watu namna wanavyojipaka eyeliner, eyebrows, watu wanavyojipaka ma makeup yao. Inshallah Mwenyezi Mungu atakuwezesha. Na kwa upande wengine ama upande mwingine, Kiswahili pia kuna cakes. Biashara ya cakes ni nzuri sana, lakini cakes pia paka uwe unapenda jambo lolote jamani, mpaka uwe unapenda ndio utafaulu. Kama haupendi hilo jambo hauwezi kufaulu. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Kama ni mgeni, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Guys, kama unataka nifanye video aina yoyote ile kama hii, naomba uniandikie hapo chini kwenye comment section. Thank you so much. May Allah bless you. Nawapenda sana. Bye.